Proper administration and management of the trial.
Kikundi cha mashirika ya wanawake mjini Mombasa kimefanikiwa kukusanya shilingi milioni 10 ndani ya muda wa chini ya wiki 3 ili kusaidia huduma za matibabu kwa wanawake na watoto walio katika eneo la Gaza, eneo ambalo limeathiriwa vibaya na vita. Wanawake hao wamewaomba Wakenya na wahisani kutoka mataifa mbalimbali kuonyesha utu na huruma kwa waathiriwa, wakisema ubinadamu unavuka mipaka ya dini, rangi na hata jiografia. Mwenyekiti wa Voice for Palestine Ahmed Sharif alisema Gaza inaendelea kukumbwa na uharibifu mkubwa unaosababishwa na mapigano, hali inayosababisha vifo vingi vya watu na pia watu kuachwa bila makao.
Kweli tunaona vifo na maafa na dhiki yanayowakumba watu wale walioko Gaza, na ni masikitiko makubwa sana kwamba kufikia saa hii tuko na watoto takriban 30,000 ambao ni mayatima. Majeruhi ni karibu 165,000. Na ukiangalia kwa kweli hawa watu ni civilians, yani ni raia.
Sisi tulisimama kidete kama wamama, uchungu ule wa mama kwa mwanae, si lazima uwe umemzaa yule mtoto, lakini ule uchungu kama mama tunahisi, tukasimama sote wamama wa Mombasa kidete katika kuhakikisha kuwa tutafikia hiki kiwango cha milioni 10 zipelekwe Gaza kwa kusaidia watoto na kusaidia kina mama wanaohangaika.
Kumevunjwa sheria za United Nations, kumevunjwa sheria za ICC, kumevunjwa sheria za ulimwengu mzima. Ni lazima kwa kila mtu aliyoko hai katika hii dunia sahihi kunyosha au kuenua sauti yake kupinga dhulma kama ile.
Mwito wangu kwa International Community for Intervention, nilikuwa ninawaambia munisikize kabisa, munisikize kabisa. Hii ni ulimwengu na hawa ni binadamu kama nyinyi. Je, ungependa kutendekewa na mambo yale yanatendeka huko Palestine ama Sudan? Kama ingelikuwa ni hapa kwenyu mngesikia vipi? Hebu angalieni utu wa binadamu.
Na huku uchaguzi mdogo.